Wa wenyewe tunaukataa, maisha ya wenyewe tunaikataa. Masisera na Majabin, I wish nilijuanga hiyo siku ni Masisera na Majabin. Tunawakataa, hatutafinyiliwa, hatutawekewa mipaka, hatutaishi maisha ya watu wetu. Tuliokoka tukahamishwa, tukawa watoto wa nani? Na kila Mungu ako nacho ni chetu. Hebu jiombe, alafu takuja tucross hii line. Unaona hapa?
Alikuwa amepagawa na mapepo. Seven demons alikuwa amepagawa na wengine waliponywa. Sasa hakuna kingine waje appreciate hiyo kazi kubwa na maisha yao Yesu amebadilishia. Na wewe ukifikiria hivyo hivyo as a lady, unaweza kulipa nini huyu Yesu kwa wokovu? Huo wokovu ambaye amekupatia, gharama hiyo alilipa kwa sababu yako, si ni kumhudumia Yesu? So this lady walikama a token of appreciation what Jesus has done for them. Na saa zingine tunafanyiwa mambo mengi makubwa na Bwana Yesu, na saa zingine we don't even appreciate. Sasa Mungu amekupa family, amekupa mke, amekupa watoto, amekupa labda hata huduma, si ate amekupa huduma ate kwa sababu hakukuwa na wanaume, lakini alikosa akakuinua wewe mwenyewe. So ile kitu unaweza ku appreciate what the Lord has done for you ni kukubali to minister to him. Na saa zingine tunaona kama ni hawaoni light. Ona watoto wote wako wamesoma, wamemaliza, na wewe hawajafukuzwa shule. Saa zingine tunaona kama ni our life, na ni vizuri saa zingine unaketi chini unaangalia all that the Lord has done for you. Ni watu wangapi wao wanalalia kitanda na wangapi ambao wanalala kwa floor? Hata wengine hawana nini, hata blanketi. Kama huyo bishop alipelekewa blanketi na akanena, akatabiri, akatabiria wale vijana na maharusi ikashibuka kama mushroom.
Tukaimba wimbo, tukasoma Bible, ukahubiriwa, tukaimba, tukaomba. Na walikuwa Catholic. Hatukuambia, oh, hebu tuwapeleke. Akiwa alisoma service yetu that night. Ikamalizika pia. Na hatukusema sorry. Si wewe you had nothing to do. Ndio umekuja kwangu. Mimi niko na something to do. Ni umejiambia saa yako ya maombi, mtu ana knock the door. Utamwambia nini? Kaa hapa kwa kiti, give me 20 minutes I fast, pray. Nilisoma college fulani. Na nikiwa hiyo college, driver wa principal wa hiyo college alikuwanga ameokoka na alikuwa na saa zake za maombi. Akifika kwa barabara alikuwa anaambia huyo principal, saa yangu ya maombi imefika. Anasimamisha gari kando, anaomba, anamaliza, wanaendelea na safari. Na that lady was very harsh. That lady was a Catholic staunch, lakini huyo mtu hakuwa Mcatholic. Alifanya nini? Boundary zake. Wewe ukikuta ukiomba rabashada, hata mtu anaweza piga tu simu na inafanya upoteze network ya maombi. Yeah? Na kuwa ile pesa yako ninataka kukutumia, unasahau ulikuwa unaomba. Tuma saa hii. Si uweke uache simu kwa nyumba ukienda maombi. Yeah? Have that discipline ya kwamba saa zako na Mungu wako si za watu. Halo. Nayo maisha yangu nimejitabiria baraka, ushindi, afya, neema, kibali, ideas na kila kitu Mungu alinipangia nitapata maradufu. Miaka ya kuteseka nitalipwa mara mbili. Miaka ya ukosefu nitalipwa mara mbili. Miaka ya kufinyiliwa nitalipwa mara mbili. Ninaipokea neema ya Mungu, napokea uwezo wa kudumisha baraka. Nitanawiri, nitafanikiwa, nitasonga mbele katika jina la Yesu. Na kama vile Mungu ulituambia ya kwamba 2023 ni mwaka wa abundance blessings, ninapokea hiyo theme leo. Miezi mbili ambayo imebaki, maisha yangu itaenda na speed yenye haitazuilika. I will recover. I recover. My life will never be the same again. In Jesus' name. Amen. Ketini. Hatutafuatwa na oppression, hatutafuatwa na umaskini, hatutafuatwa na laziness, hatutafuatwa tukienda steps mbili mbele tunarudi moja nyuma, katika jina la Yesu. Na ninataka kumwaga hii mafuta katika jina la Baba, katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutakanyanga hapa, hapa ndio laini iko yenye kila mtu alitolewa. Na tukikame into contact with this oil, unapita pande nyingine Unakujiombea kutoka huko. Ukifika hapa unaacha mizigo. Katika Isaiah I think 10:25 inasema mafuta huvunja nira. Mafuta huondoa burdens from the shoulders. Bwana asifiwe sana. Kila mzigo unaondoka. Sura ambayo si yako inaondoka. Maisha ambayo si yako inaondoka katika jina la Yesu. Mafuta unaruka laini. Mafuta ikanyangwa ndio itavunja nira. Kuna watu wanakudharau tu bila kitu. Ivunjike leo katika jina la Yesu. Mtu apate maisha mapya kutoka huko mama, uende ujiombe huko mbele. Haya, fuateni, fuateni. Haya, yes. Maisha ambayo si yako mwisho, mambo ya hasara mwisho, mambo ya mipaka mwisho, mambo ya kufinyiliwa mwisho katika jina la Yesu. Piteni, piteni, piteni. Wale wanataka, wale yule amechokeshwa na maisha ya wakati wa kulia, wakati wa shida, wakati wa kufinyiliwa. Mwaka ujao wakati kama huu kutakuwa na testimonies. Pita, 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 ikanyaga mafuta, upite laini ya kwenu. Mwaini ambayo shetani aliweka ya kwamba utapita, ipite katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu.